Namna tukiangazia taarifa nyinginezo ni kwamba uchunguzi kuhusu kutumbukia kwa gari katika kivuko cha feri cha Likoni unatazamiwa kuanza ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Naam, huku haya yakijiri, familia bado inasubiri kupewa miili ili kuandaa mazishi.
Naam, Francis Mtalaki alitembelea familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Nyumbani kwa familia ya Mariam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu simanzi imetanda baada ya miili kuopolewa hapo jana. Kufikia sasa bado hawajaweza kupewa miili ya jamaa zao hadi pale shughuli ya upasuaji itakapofanyika Jumatatu.
Polisi tulikubaliana postmortem itafanywa siku ya Jumatatu.
Ni tukio ambalo kwa familia imekuwa vigumu kulikubali, japo wamekuwa wakipokea ushauri na vikao kama hivi ndivyo vinavyowatia moyo.
Gari itapatikana ama haitapatikana, na ikipatikana miili itakuwako ama vipi? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu miili yote mbili ilikuwa intact, tena walikuwa pamoja.
Wakati familia, jamaa na marafiki wanapoendelea na kufarijiana, serikali imetangaza kuwa uchunguzi wa kubaini chanzo cha ajali hiyo umeanza. Kando na hayo, mamlaka ya uchukuzi wa feri nchini imetangaza kuweka mikakati ya kukabiliana na mikasa kama hii.
Ushirikiano ulikuwa hali ya juu sana katika uongozi wa Kenya Navy. Kwa hivyo tunaangazia kwamba ni kitu ambacho lazima kiwepo hata tunaposonga mbele.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.